Nilifanya simple analysis nikiwa pale Iringa. Iringa walikuwa na prepaid water meter 6,500 zinaingiza milioni 180. Alafu kukawa na postpaid meters elfu kumi na ngapi? 49,000, yes, 49,000, lakini zikawa zinaingiza milioni 720. Prepaid water meter 6,500 zimeingiza milioni 180. Halafu hizi 49,000 zimeingiza mia saba na ngapi? Na ishirini. Hata yule mwanasheria ambaye yeye kasoma HGL na HGK na HKL bado hii hesabu kwake anaiweza. Anaweza kuona kabisa kwamba kuna kitu fulani tunapoteza somewhere, si ndio? Utakuwa na predictable revenue, kwa sababu hata hii 720 ni kwamba ni msoma mita akakuletea, si ndio? Halafu sasa ndio uanze kufanyaje? Kumuishu nini? Bili, uanze kuifuatilia. Hii 720 sio kwamba imeingia. Kwa kama itapungua itaenda kwenye 500, manake tayari unayo na ndio unampa nini? Maji. Lakini pia kumbuka kwamba hapa umetumia production yako kama ni umeme, kama ni nini, ni ile ile, si ndio? Tena imekuja kukupa na maji ambayo hawajayatumia yamebaki, si ndio? Sasa utayaunganisha, yataenda kwa wengine tena ambao walikuwa hawapo kwenye huduma, ama hawa ambao walikuwa wanapata kwa mgao, si ndio? Kwa sababu utumiaji umepungua, si ndio? Wa holela kwenye reserve utabaki, si ndio? Utakuwa na uwezo wa kutoa product kwa watu wengine, kwa wateja wengine. Kwa maana yake ni kwamba product under the same production cost una uwezo ku maximize nini? Mapato, mind you, cash in hand.
La kwanza la prepaid meters, tayari management wameanza kuchukua hatua. Kuna mita 60,000 ambazo tayari ziko kwenye mchakato, lakini naibu waziri ungetamani kama ingewezekana tungefika 100,000. Lakini angalizo ambalo umetoa kwamba katika ununuzi wa hizi mita, sijajua wataalamu wamepangaje, lakini ilikuwa twende viwandani ili tupate uhakika wa uendelevu, kwa maana hata kama kuna changamoto basi wale waliotutengenezea waweze kufanya maboresho kwa ajili ya uendelevu wa hizi mita.